Habari zenu wapenzi watazamaji wa kipindi safi cha Home Wonders TV, ni matumaini yangu kwamba ninyi nyote ni wazima wa afya. Leo hii nimepata kibali na neema ya kufika katika kanisa la TAG Sinai. Niko hapa nimeona kuna tukio kubwa kweli kweli, lakini pia nimepata nafasi ya kuongea na makamu mkurugenzi wa idara nzima katika upande wa vijana. Leo hii tutazungumza naye na maswali kadha tu ya kumuuliza ili kujua mwendelezo mzima wa vijana kwa jinsi ambavyo wanazidi kutumikia Mungu katika idara hii ya vijana. Karibu sana kiongozi, karibu sana. Habari ya kwako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani na wewe ni nani hasa kwa cheo chako na usimamizi wako?
Kwa majina ninaitwa Filemon Heni leo. Pia nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi katika section hii ya Kibamba Kusini, mimi ni makamu mkurugenzi katika idara ya vijana.
Okay, nafurahi sana kuona kwamba umejitambulisha kwamba umeokoka halafu umepata zamana kubwa kweli kiasi hiki. Leo nimeona kuna watu wengi, vijana wengi mahali hapa. Unaweza kuambia watazamaji wa Home Wonders TV kwamba kulikuwa na nini mahali hapa?
Kwa kweli hapa niseme tu kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kama section nikiwa kama makamu mkurugenzi idara hii ya vijana, kwa kweli tuliamua kuweka tamasha la kusifu na kuabudu na tukaita makanisa yote kwa sababu sisi tunasimamia makanisa yote ya uwanda huu wa Kibamba Kusini. Kwa hiyo tukaweka tamasha la kusifu na kuabudu, tukaita vijana na tukalifanyia hapa Sinai kwa mwangalizi wetu wa section ya Kibamba Kusini.
Okay, na sikia kuna hii kauli inazungumziwa na vijana sana kwamba miaka 13 ya uamsho. Hii ina maana gani unapoongea miaka 13 ya uamsho?
Hii tunapozungumzia miaka 13 ya moto wa uamsho na tunapozungumzia habari za uamsho, manake ukija kwenye tafsiri ya halali kwamba miaka 13 ya moto wa uamsho, manake kuamsha ni kama kitu kilikuwa kimelala sasa kinaamka. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba miaka 13 ya moto wa uamsho kama idara ya vijana, kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tulisinzia kuna mahali, sasa Mungu ameamua kutuinua. Kwa hiyo tumeamua kuinuka, ndio maana tumeanza na hili tamasha la kusifu na kuabudu. Ndio maana unaona leo moto uliwaka hapo ndani.
Sawa. Unaweza kuambia watazamaji kwamba hii kauli ya moto wa uamsho miaka 13 imeanza, mmeanza kuifanyia kazi kwa muda gani mpaka sasa?
Ninafikiri kwa sababu kama ina takribani miaka 2 sasa.
Vipi kuhusu maendeleo yake?
Kwa kweli ni mazuri.
Vijana wanafunguliwa, wanasimama na kazi ya Mungu wanaifanya kama jinsi inavyotakiwa.
Yaani kiukweli niseme kwamba hakika tunamuona Mungu na huu ni mwanzo.
Na